Kwenye klabu ya JS Kabylie tayari rasmi ameachana na klabu hiyo. Tunaweza tukasema ni alifanya maamuzi mabaya kuichezea klabu ya Young Africans miezi 6 pekee, tayari ameachana na klabu hiyo ya JS Kabylie na
Ala, na huku pia kaachwa.
ameachwa na haijafikiria labda kumsajili kutoka moja kwa moja kutoka Young Africans iwe kama mchezaji wao rasmi.
Mimi nafikiri cha kwanza atarudi kwenye klabu yake kwa sababu kuwa alienda JS Kabylie kama mchezaji wa mkopo kutokea Yanga.
Wa mkopo.
Ni kama ambavyo tuliona Mutale ameondoka akawa amerejea na jana ametoa hiyo thank you. Kwa hiyo cha kwanza atarudi kwenye klabu yake, na ninachokiamini msimu ujao Yanga atarudi na mwalimu Moalin.
Okay.
Watakuja na mwalimu mpya.
Unachokiamini.
Na yani itakuwa tu hivyo, na uwanja wa mazoezi ndio utakaenda kuamua kama huyu tunapaswa kubaki naye ama huyu tunapaswa kumuuza ama huyu tunapaswa kumwacha ama huyu tunapaswa kumtoa kwa mkopo.
Okay.
Yes.
Lakini kwa upande wako Juma, alichokisema Mkenge, maamuzi sahihi ya klabu ya Young Africans ni yapi kwa mchezaji huyo? Ni kumpa mkataba, kuachana naye ama tusubiri liwalo na liwe?
Sasa kwanza subiri, kwanza mpe mkataba na ngapi?
Lakini
Wewe ana mkataba na Yanga?
msimu unakuja, wafikirie labda kumbakiza kuendelea naye ama kusitisha mkataba, yote yanawezekana.
Kwa muongeze mkataba.
Lakini hapo hapo Juma Shabani, kuna Musa Balla Conte, lakini pia kuna Doumbia ambao wao pia wote wametolewa kwa mkopo. Msimu ujao maamuzi sahihi ya Young Africans ni yapi katika hawa wachezaji watatu?
Msimu huu Yanga wamekuwa na msimu mgumu sana, na naamini viongozi wa Yanga wanajua ni sehemu gani ambapo walipoteleza kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ambayo yaliyofanyika msimu huu na kuelekea msimu unaofuata. Unajua, Young Africans wameenda kutengeneza kosa ambalo walilofanya Simba, kitu ambacho wao hawakuwa wamejiandaa nacho zaidi. Ukiangalia kwenye ufalme wa Simba wa misimu minne, Simba walikuwa na hiyo cream ya wachezaji wengi sana ambao walikuwa ni bora, si ndio? Haimaanishi kwamba kwenye kila sajili Simba walikuwa na wini, lakini walikuwa na kizazi ambacho walikuwa tayari wameshakitengeneza, kwa maana ya kwamba ikitoka generation hii inafuata generation hii. Walikuwa wa struggle kwa sababu pia walikuwa na washambuliaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa wakati mmoja unampata Boko, kwa wakati mmoja unampata Chris Kope Mutshimba
Kope,
Mugalu,
Mugalu, kwa wakati mmoja pia unampata Meddie
Medi,
Meddie Kagere,
Kagere.
Ima,
Misimu miwili nyuma yake alikuwepo pia Emmanuel Arnold Okwi,
Oku,
Arnold,
si ndio? Una mchezaji kama Clatous Chota Chama. Lakini baada ya season mbili ukafanyika tena usajili mwingine, kaingia Bernard Morrison, akaingia pia na Luis Jose Miquissone baada
Miquissone,
Miquissone.
ya kuachana na mchezaji kama Emmanuel Arnold Okwi. Kuna namna ulikuwa unaiona timu inapanda juu, kwamba kila msimu walikuwa wanaiboresha, walipokuwa wanaishia walikuwa wanatengeneza hayo maboresho. Na kwa Young Africans nadhani hakikufanyika hicho kitu. Waliwini sana kwenye misimu miwili tu ya mwanzo, baada ya kuingia wachezaji kama kina Khalid Aucho, kina Fisto, kina Yannick Bangala, kina Juma Shabani, si ndio? Msimu uliofuata akaja akawini baada ya kuipata saini ya mchezaji kama Stephane Aziz Ki.
Stefan Aziz.
Msimu uliofuata wakaingia kina Yao, kina Pacome, lakini baada ya hapo hamna mwendelezo ambao ulikuja ukafanyaje, ukaendelezwa zaidi.
Pacome,
Hichi kizazi kimekuja kimetumikia Young Africans. Huwa tunasema kwamba mchezaji anapocheza kwa muda mrefu na anapoachieve mafanikio mengi, kuna kitu kinachoitwa njaa ya mafanikio huwa inaondoka zaidi. Sasa ili kutengeneza kikosi cha ushindani lazima watengenezee wachezaji ushindani. Ushindani unaanzia wapi? Sio kwenye mechi tu pekee. Ushindani unaanzia kwanza kwenye viwanja vya mazoezi, alafu ndo unakuja kwenye upande wa hizo mechi. Kitu ambacho nakiona kwa upande wa Young Africans wamekikosa kwa misimu miwili ya hivi karibuni. Lakini wabeba maoni pia ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukiangalia kwenye misimu mitano mpaka sasa hivi, makocha bora ambao wanaotajwa Miguel Gamondi pamoja na Profesa Nabi. Na Gamondi anatajwa kwa sababu ya kwamba aliifanya timu kuingia kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Nabi anatajwa kama ni sehemu ya mbeba maono kwa mara ya kwanza kwamba ili tucheze modern football ya kileo, foundation yetu inatakiwa ianzie hapa na kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiyo Nabi aliwatengenezea hicho kitu. Ndio maana Young Africans kwa sasa hivi unaona wana struggle sana. Kuna muda hawasajili wachezaji kutokana na identity ya mfumo wao. Inawezekana tu akaona mchezaji bora, akaona kwamba huyu ana deserve kuingia kwenye upande wa kikosi chetu. Sasa shida inakuja sehemu moja, identity ambayo wenyewe mko nayo na hawa wachezaji ambao mnaowasajili wanapoingia kwenye upande wa kikosi wanakuja wana struggle kwa sababu mifumo yenu na mfumo wa mchezaji unakuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Real Madrid ilikuwa ni ngumu kuona inamsajili mchezaji kama Lionel Messi kwenye ubora huo, kwa sababu anajua identity ya Madrid na falsafa ya Lionel Messi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ndio maana walikazania sana kwa Cristiano Ronaldo, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Akija kwenye mfumo wetu sisi ni rahisi huyu kuendana na falsafa ya Real Madrid. Kwa hiyo nadhani shida iko hapo. Na kuhusu hao wachezaji tayari wameshaonyesha, kwa sababu kama Moussa Balla Conte of course hakupewa muda mwingi sana. Mohamed Doumbia huyu ndo alipewa zaidi ya mechi 10, lakini hakuna chochote ambacho wana Young Africans walichofanyaje, walichokiona.
Walichokiona.
Tofauti na Allan Okello. Allan Okello unamzungumza kwenye mechi 10 dhidi ya Young Africans, ni Okello ambaye tayari kwa ameshahusika kwenye zaidi ya magoli 17 kwenye upande wa Premier League pekee. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni rahisi tena kumuona Doumbia akirejea, Conte akirejea ama Celestine Ecua akifanyaje, akirejea kwenye upande wa kikosi.
Akirejea. Na huyo ni Juma Shaban, lakini niendelee kukukumbusha kwamba kupitia pia.